Well, karibu sana damu yangu katika mpango poa kabisa wa hadithi eh? Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unanisikiza saa hizi moja kwa moja kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie tu kwamba upo mahali salama na tarajia kupata kitu kizuri sana leo. Lakini kama unanisikiliza moja kwa moja kupitia YouTube channel ya kwetu, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF YouTube hapa, na kukumbusha tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu, na leo ni hadithi Dili Nono, tupo katika episode ya 15. Oh jamani, patamu sana leo. Okay, tujikumbushe tu haraka haraka kwa wewe rafiki ambaye ndo mara ya kwanza umeanza kunisikiliza ni kwamba tuliishia pale ambapo Swedi, Toby pamoja na Johnny wakiwa katika harakati za kutafuta mteja wa madini ya almasi ambayo ilikuwa inasadikika kwamba jiwe fani hivi ambalo Swedi alipewa na baba yake huko Shinyanga, inawezekana ikawa ni almasi. Kwa hiyo wakawa hapa wapo wanatafuta mteja na akawa amekutana na Johnny, lakini Johnny pia akawa amewakutanisha na Mangi. Sasa Mangi alikuwa anawasiliana na baba yake mdogo na anajaribu kufuata maelekezo yale ambayo anakuwa anapewa ili waweze kuthibitisha kama ile ni almasi au la. Sasa ilifikia hatua ambapo baba yake mdogo anamwambia mtu mzima Mangi aweze kulikata lile yani achukue lile jiwe alipitisha kwenye kioo. Kama kioo kikikatika, basi moja kwa moja ile itakuwa ni almasi. Basi hapo ndipo ambapo tuliishia na walikuwa wanafuata maelekezo kutoka kwa huyo baba mdogo, lakini unaweza ukaingia YouTube saa hizi ukaandika tu Juma Ngoma PF alafu rudi nyuma, utakutana na kuanzia episode ya kwanza mpaka leo episode ya 15 hii ya hadithi ya Dili Nono, alafu tutakuwa tunakwenda vizuri kabisa. Sawa damu yangu eh? Oh, damu yangu, my blood. Okay, pale petu tulipoishia ndipo tunaanzia leo. Nasema Mangi hakupindisha maelekezo aliyopewa na baba yake mdogo kwa njia ya simu. Alipitisha jiwe lile katika kioo na kukijaribu kama kinaweza kukatika pale ambapo alikuwa amepitisha lile jiwe. Zoezi hilo liliwaacha hoi Toby, Swedi, Johnny na Mangi mwenyewe, kwani kioo kiliweza kukatwa na jiwe lile. Waliona maajabu. Mzee, huwezi kuamini, zoezi la kukata kioo limekwenda kama walivyoelekeza. Wewe unasema kweli? Aliuliza mzee wake sasa na mtu mzima Mangi, baba yake mdogo huyo. Alikuwa kama vile haamini hivi kile kitu ambacho anaambiwa na Mangi.
Basi Mangi alipothibitisha kwamba ni kweli na akaweza kumtumia picha ya jiwe na kile kioo kwa njia ya WhatsApp, mzee alitoa maelekezo sasa. Sasa si wapo hapo hao vijana wananisikiliza? Ndiyo, nimeweka loudspeaker, wanasikia kila kitu. Aha, okay. Sasa naomba wasubiri, kuna mtu ninamtuma atakuja na gari na muda si mrefu, alafu atawaleta nyumbani ili tuweze kupanga vizuri. Kauli hiyo ya baba yake mdogo na Mr. Mangi iliwafanya Toby na wenzie, yani Swedi na Johnny, waweze kuangaliana pale, unajua ile unatazamana, tap tap eyes contacts. Oh jamani, ilikuwa ni kama vile wameingiwa na hofu ghafla. Alipokata simu, Mangi aliwageukia na kuwauliza, jamani, si mmesikia wenyewe? Ndiyo, lakini muda umeenda sana. Mimi ninaomba hili zoezi la kukutana na baba yako tulifanye kesho asubuhi na mapema. Alisema maneno hayo Swedi ambaye ndio alikuwa mwenye mali sasa. Alitoa tamko hilo na kusisitiza kwamba hawezi kufanya biashara usiku. Mangi alichukizwa sana na uamuzi wa Swedi na akajaribu kuwa kama anaforce hivi. Jamani, zege huwa hailali. Tunapozungumzia almasi hapa tunazungumzia mabilioni ya pesa. Sisi wote hapa ina maana tumeshatoka, eh? Umaskini bye bye. Sasa kwa nini tusubiri hadi kesho? Mi naona tungekutana tu na mzee, pengine hiyo kesho ndio atatukutanisha na wazungu waweze kutupa hiyo hela, maana mzee dili zake huwa anafanya sana na watu weupe, alisema Mangi. Ila Johnny, Toby, yani hao wawili pia nao walimsihi asiwe na papara, biashara ifanyike kesho kama alivyopendekeza mtu mzima Swedi. Basi Mangi alilazimika kukubaliana nao hivyo hivyo tu kishingo upande na kuweza kumtumia message sasa baba yake mdogo, akamwambia, halo madogo wameshtukia mchongo, wanasema mambo yote yafanyike kesho. Ujumbe huu ulipomfikia mzee sasa, yani baba yake mdogo, alijibu, poa, hata kesho hakitaharibika kitu. Baada ya kurudi nyumbani sasa, Toby na Swedi walitafakari sana kuhusu kile kilichotokea. Kusema ukweli kaka, mimi sina imani kabisa na Mangi, alisema Toby. Sio wewe tu, hata mimi simwamini hata chembe. Nahisi anaweza kuwa ni mtu wa madili madili sana, ila hata hivyo Mungu atatusaidia tu, tutafanikisha. Swedi naye alikuwa katika wakati mgumu. Basi ilikuwa ni kawaida ya Swedi kuweza kuwasiliana na Swaumu, yani yule mpenzi wake wa siku zote, mishale hiyo ya usiku, na ilikuwa kama saa 5:05 hivi. Sasa katika mazungumzo yao, Swedi aliomba kukutana na Swaumu, yani siku ya Jumamosi. Hapana, sitoweza kuja kwa sababu kaka yangu anakuja siku hiyo hiyo kutoka Melelani.
Yani huyu sasa alikuwa ni Saumu anaongea na Swedi na kumfahamisha kwamba kaka yake atakuja kutoka Milelani, kwa hiyo hawezi kupata muda wa kuonana naye, kwa sababu Swedi alikuwa anafahamu kwamba Milelani ni kitovu cha madini, yani kuna mgodi kule. Alimuuliza Saumu kuhusu kazi ya huyo kaka yake. Kaka ni mfanyabiashara mkubwa sana wa madini, alijibu Saumu. Oh jamani, sasa tunaona hapa hii ni episode ya 15 damu yangu kwamba kumbe kaka yake pia na Swaumu ni mfanyabiashara wa madini, lakini mpaka time hii hapa Swedi alikuwa hajamshirikisha hata Swaumu kuhusiana na mchongo huu wa lile jiwe ambalo yeye ako nalo. Sawa eh? Sasa itakuwaje katika episode ya 16 tutakwenda kufahamu kwamba Swaumu naye atashirikishwa, na kama atashirikishwa ina maana itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kuuza ili jiwe. Ina maana kaka yake naye pia atashirikishwa kwenye mchongo. Itakuwa hatari sana kwa sababu mimi naona namba ya watu inazidi kuongezeka kama mtu mzima Swedi ataamua kuachana na kina Mangi kule, alafu aweze kumshirikisha huyu sasa kaka yake na Sumu. Mambo itakuwaje? Hiyo itakuwa ni katika episode ya 16. Lakini baada ya kumalizana na mpango poa kabisa wa hadithi, twende tukatazame kitu cha love messages kama ilivyokuwa kawaida yetu. Yes. Katika love message leo bana, niko na love message ya kuweza kuomba msamaha. Sawa eh? Leo ni siku ambayo huwa naitwaga, unajua nikiandaa text za msamaha hizi waga naitwa hadi wewe mchawi bwana. Mbona mimi nimesamehewa haraka wakati nilikuwa najaribu kuomba msamaha lakini mambo yanakuwa sieleweki, lakini leo nimesamehewa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hii itatokea, kuna mtu atakwenda kusamehewa leo, sawa eh? Kwa hiyo ipo hiyo, lakini ipo pia ya kuweza kustawisha au unaweza kusema kwamba kukomaza yale mahaba ambayo ni mapya mapya, yani ndio mnaanza anza na nini, kwa hiyo inakuwa moto moto hivi. Sasa tunaenda kuyakomaza zaidi. Ikiwa unahitaji hizi teksti ni rahisi sana damu yangu, fanya hivi, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Sawa eh? Kama unahitaji hizi teksti, message za mahaba hizi, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hiyo pia iko WhatsApp, kwa hiyo unaweza ukanicheck upande wa WhatsApp, alafu kila kitu kinakuwa kiko poa sana. Yani 0755 99 55 29. Katika upande wa mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, like page pale. Instagram ni follow, natumia Juma Ngoma PF. Lakini upande wa YouTube, ingia YouTube, andika Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu mavideo yanayohusu mahusiano lakini na hadithi pia unazipata pale. Tukutane tena, itakuwa ni Jumapili ijayo hapa hapa kuhakikisha tunapata mwendelezo wa hadithi hii Dili Nono. Itakuwa ni episode ya 16. Niite Juma Ngoma, asante sana.